Kama umekuwa ukifuatilia pages za mitandao ya kijamii za rapa Nikki wa Pili, hivi karibuni utagundua kuwa ni mtu ambaye anaandika vitu vingi sana kuhusu muziki, siasa, elimu na hata maisha ya kawaida. Kitu ambacho kinafanya rapa huyo ajizolee comments nyingi sana kwenye mitandao hiyo na kuanzisha mijadala mara kwa mara kwenye mitandao hiyo. Leo Machi 17 kupitia Instagram page yake, Nikki wa Pili ametolea ufafanuzi ishu ya mchepuko na mke, mpenzi au mchumba wa kudumu. Kwenye posti hiyo Nikki wa Pili ameandika, mchepuko versus mke, mpenzi, mchumba wa kudumu. Katika ubongo wa mwanaume, mke wake au mpenzi wake wa kudumu ana taswira nyingi. Ni mpenzi, mzazi mwenza, mtu wa kupanga naye maisha, ndugu zake ni ndugu zako, pia mlinzi wa tabia zako. Kwa hiyo kisaikolojia unamuona katika taswira nyingi, lakini mchepuko unamuona katika taswira moja tu, kwenye mabano tendo. Hivyo atakuwa anakuvutia zaidi kwa kuwa ni taswira moja. Ubongo unakuwa focused. Ndiyo maana wanaume wengi wanapowaza tendo au kulizungumzia, hawazungumzii wake au wapenzi wao, watawazungumzia wanawake wengine. Ni swala la kisaikolojia. Kuepuka ni kuepuka kuwa na mchepuko, kwa sababu kiukweli kitendo utamtamani zaidi kuliko mke au mpenzi wako. Sio mimi, ni ukweli wa sayansi ya saikolojia. Nyingi kati ya comments ambazo zimedondoshwa na mashabiki katika post hiyo zinaonyesha kukubaliana na kile ambacho amekiandika rapa huyo, huku wengine wakimwaga sifa kedekede kwa rapa huyo na kumpongeza kutokana na uwezo wake wa kufikiri. Vipi kuhusu wewe? Unahisi kuna usahihi juu ya hilo ambalo ameliandika Nikki wa Pili? Jibu baki nalo. Ila endelea kusubscribe kwenye channel hii hapa SamMisago uendelee kupata updates mob.